Shaka mahojiano na mazungumzo kuntu Mr. Charles, good morning.
Good morning to you.
Uko salama?
Niko salama sana.
Alright, main man Rio, tuakishie microphone hapo ya Mr. Charles jamani.
Samahani kidogo. Hi. Good morning, Mr. Charles.
Good morning to you.
Karibu sana. Kwanza tutaanza na hapa kwa National Communication Center.
Yes.
What is that, Mr. Charles?
Kitu ya kwanza, mimi si mwenyekiti, mimi ni mkuu.
Okay. Wewe ni mkuu.
Ndio.
Okay.
Yeah.
So hii National Communication Center nini hiyo?
Katika Ministry ya Communication, Information and Digital Economy,
Okay.
All right.
mara mingi unakuta kwamba katika mawizara huwa tuna officers kutoka katika wizara ya Information, Communication and Digital Economy, wanaitwa communication officers.
Ndio.
All right.
Huwa wanapelekwa katika kila wizara kama communication officers kusaidia mawaziri na hiyo idara mambo ya communication, kwa sababu unajua ukiwa unafanya kazi lazima ueleze wananchi ni kazi gani unafanya kama wizara na baadaye kama serikali.
All right.
Lakini ile shida tumekuwa naye ni kwamba mara mingi mawaziri wakipewa kazi, wakienda kwa hizo wizara wanaenda na advisors wao wa communication.
Okay.
Alafu unakuta wale maofisa kutoka kwa wale wameletwa na wizara wa communication wanawekwa kando.
Okay.
Na unajua wenye wamefanya katika ministry unakuta wako na ile kitu inaitwa institutional memory.
Ndio.
Wamekaa pale, wanafahamu ile kazi yenye iko pale. Sasa ile kitu imefanyika ni kwamba mara mingi unakuta kwamba kitu ikifanyika katika nchi unakuta wizara ya Information Communication ambiwa mnafanya nini? Kwa nini hamuelezi wananchi ile kazi serikali inafanya ama ile kitu inaendelea katika serikalini?
Ndio.
Ndipo tukaona kwamba hatuna ile coordination kati ya wizara. Tuko na kitu tunaita MDAs, ministries, departments, agencies and institutions. So tukasema kwamba kama wizara wa Information, Communication and Digital Economy kwamba kwa nini hatuwezi kuwa na center ile tunaweza ku coordinate communication katika serikali yote.
Okay.
Kazi yao haswa si kuzungumza, kazi yao ni kuchapa kazi. Nimepeana mfano sasa, inaitwa na mtaweza kufafanua hii na lugha ya Kiswahili. Inaitwa repository, depository and advisory center.
Okay.
Kwamba mkizungumza juu ya mambo ya kilimo, ile mambo yote serikali inafanya, hata kama ni mambo ya subsidized fertilizer, hata kama ni mambo ya kutengeneza leather katika nchi yetu, hata kama ni maneno ya tuseme maneno ya kofi, maneno ya majani, vitu kama hizo, mambo yote serikali inafanya, hata kama ni housing, maneno ya manyumba, hata kama ni maneno ya health.
Okay.
Ndio.
Inastahili sasa hiyo center ina reposit na ina deposit information.
Okay.
Sasa wewe ukiwa hata raia ama ukiwa waziri ama ukiwa mtu fulani, unaweza enda pale katika system portal yetu na upate ile information.
Okay.
Hata yale itafanyika leo utapata, hata ile imefanyika leo utaweza kupata pale. So kazi yake ni kucoordinate.
Okay.
Ubaya ni kwamba hatukuwa tume entrench hiyo katika sheria, na nchi yetu hatujawahi kuwa na kitu inaitwa National Communication Policy na hatujakuwa na National Communication Strategy.
Ndio.
All right.
Ndio.
Sasa hii tumetengeneza policy na tumetengeneza strategy na imeenda katika cabinet na mambo ya NCC, National Communication Center, iko entrenched pale itusaidie. Hatuchukui kazi ya State House spokesperson, hatuchukui kazi ya government spokesperson, hatuchukui kazi ya idara zingine kama kazi ya ministries, hatuchukui hiyo kazi.
Manake ingekuja hapo.
Sisi kazi yetu ni kama kwa mfano tumekuwa na finance bill.
Ndio.
Tukiwa na finance bill tunakuanga na kitu inaitwa explainer.
Okay.
Hii explainer ukisoma iko na jargon, lugha ya Lugha ya pesa, lugha ya biashara, lugha ngumu, lugha ya account.
Ndio. Ndio.
So sisi kama idara ya Communication Center inastahili we break hiyo information kwa ile lugha mwananchi wa kawaida anaweza kufahamu hii action serikali inachukua itakuwa na impact gani katika mwananchi na katika nchi. Kama ile finance bill ile ilipita, tulitupa kila kitu, hata zile vitu zilikuwa nzuri.
Ndio.
Eh? Mfano ni kitu kama mambo ya pension. Unajua pension mbeleni ilikuwa ukienda retirement, ile kitu ilikuwa inafanyika ni kwamba 30% ya hiyo pesa yako inachukuliwa.
By virtue ya kwamba Mr. Charles Owino as the Director General wa Communication Center, this is information ambayo ulikuwa unafaa kutuambia wakati huo.
Hiyo wakati huo, hiyo wakati huo hatukuwa na National Communication Center.
Hatukukuona wakati huo. Yes.
Kwani ilianzishwa muda gani?
Hii imeanzishwa baada ya hiyo, tumeanzisha sasa tuko 2025.
Wakati gani? 25, eh?
Yeah, tumeanzisha last year 2024, karibu mwezi wa 6, na tumeendelea naye sana kwa sababu iko kwa ile development stage. Nimekuambia tu tumetengeneza policy, tumetengeneza strategy, imeenda cabinet, na hivi karibuni tutaweza kuzindua haswa the communication center ikiwa imepitishwa katika hizo.
Ndio.
Sasa sisi tumeenda pale kuanzisha.
All right.
Ndio.
Eh? Tunaanzisha, tunaweka systems ziwe sawasawa, tuhakikishe itafanya kazi namna gani, tusiwe na overlap, tusiwe tunafanya kazi ya government spokesperson, tusiwe tunafanya kazi ya State House spokesperson. Hatutaki conflicts, tunataka kuhakikisha kwamba hii ni center ina process all information, na hata tutakuwa na kitu inaitwa e-baraza.
Yeah.
Already iko kwa process tunatengeneza, where you can go to e-baraza system and you can chat hata na waziri.
Yeah.
You can, yes.
Bwana Charles Owino, una imani ya kwamba kama kitengo hichi maalum cha National Communications Center kingekuwa kimetengenezwa kutoka awali, labda yale mambo ambayo tuliona June 25th yangekuwa amefanyika, na labda Wakenya kufikia, kwa maoni yako, labda unaona Wakenya ni kwamba hawakupata ile information sahihi, na unadhani ya kwamba huo wakati labda nyinyi mngekuwa mmeweza kupeana ile information na maybe maovu yale yangekuwa yamezuilika pale?
Unajua pia
Ndio.
ofisi si ofisi tu.
Ndio.
Ofisi pia inalingana ni nani anaendeleza hiyo ofisi.
Okay.
Kwa sababu unaweza kuta ofisi haijakufa, iko,
Yeah.
Ndio.
lakini huoni mwenye ako kwa hiyo ofisi na huoni information kama ina trend, kama inatoka.
Okay. All right.
Unaona?
Uh-huh.
So bado unaweza kuwa na National Communication Center, lakini ile kitu muhimu ni nani tutaweka pale kuendeleza hii mambo.
Yeah.
Ya pili pia, tukiwacha mwenye tumeweka pale kuendeleza hii mambo, iko goodwill gani kutoka kwa mawizara? Eh? Kama ni Ministry of Agriculture, hawa ndio wanafanya mambo zao za agriculture.
Ndio.
Watapeana hii department nafasi gani kuingia pale kwao kuchukua hii information na kuweka penye inastahili kuwa, ama wataresist.
All right.
Unajua pia unaweza kuwa sasa lazima tuingie treasury, tupate ile information iko treasury, tuweze kusynthesize hiyo information, tufanye pamoja na technical people na tuweze kupeana wananchi. Kutakuwa na resistance ama kutakuwa na watu kukubaliana kufanya kazi pamoja.
Ndio.
Ndipo tunaitwa coordination center.
All right.
Eh? Tunajaribu kucoordinate kama ni housing, kama ni agriculture, kama ni mambo ya health, kama ni maneno ya ICT. How are we doing it
Yeah.
All right.
to ensure that we are coordinating government information?
Okay. Kuna wale ambao wanahisi ya kwamba Mr. Charles Owino ya kwamba hii serikali there is a lot of breakdown in terms of information.
Ndio.
Yeah.
Ndio.
Ya kwamba huyu atakuja, Mr. Charles Owino atakuja azungumze yake, wale watakuja wazungumze yao, wale watakuja wazungumze yao, working for the single government, Mr.
Ndio.
Charles Owino.
Ndipo tunasema tuwe na hii center.
Yes.
Hii center itakuwa ina coordinate hizi ministries zote.
Yeah.
Na hata mjumbe, utakuta kuna mjumbe, kusema kwa mfano sasa tuko na serikali ya UDA.
Yeah.
Kuna wale wajumbe kutoka UDA. Hawa wajumbe na wengine wana support serikali ya UDA.
Wakienda makwao wakiwa wanazungumza, tunataka wawe wanapata information kutoka kwa center moja. Akienda kuongea maneno ya statistics, kitu fulani, anapeana the correct statistics. Kama tunasema, for example, serikali ya UDA walikuwa wameahidi tuwe na 100,000 kilometers ya
Na si ya Modogashe iingie Luaka iende nini?
yeah, broadband, yeah, broadband connect. No.
Si hiyo.
Unajua
Yes.
kama sahii tuko na mambo ya hospitali na tuko na maneno ya SHA, na unajua inatakikana iwe tutumie digital thumbprints na nini.
Yeah.
Inamaanisha kwamba lazima tuwe na network all over the country, na kuna areas hatungeweza kupeleka connectivity, but tunatumia ule kitu inaitwa nini, satellite.
Okay.
So tunasema kwamba ikiwa serikali imefanya chache, hata kama si zote, iwe kila mtu ako na correct information. Ukiniuliza satellite zimewekwa area gani, I can tell you it is in this place, na ukienda huko unapata iko.
Okay.
Isiwe ni mazungumzo tu. Na ile kitu tunasema ni kwamba hatutaki exaggeration.
Bwana Charles, hapo hapo.
Nataka hata kama serikali imefanya kidogo, lakini tuseme ukweli ile serikali imefanya.
Imefanya.
Ikiwa tuko na shida katika uzinduzi ya kitu fulani, tuseme kama mambo ya health, tumekuwa na shida kwa sababu ya teething problems, iwe tunasema ukweli.
Ndio.
Pahali tujafanya vizuri, tunasema hapa tujafanya vizuri,
Hatujafanya.
Okay.
na utupatie muda, tutafanya hivi, na hiyo muda ikipeanwa inafanywa.
All right.
Ile kitu nataka nikueleze ni kwamba wananchi wako na expectations kubwa sana katika serikali.
Very true.
Ni kama tu, sijui kama nyinyi mmeweza kuwa na family, mmekuwa mababa. Ukiwa baba, watoto wako na a lot of expectations
Matarajio fulani.
Yeah, very true.
kwako,
Yeah.
Very true.
lakini ni muhimu ueleze watoto yako ukweli, waambie, baba, mimi pesa yangu ni hii na tunaweza kufanya hii.
Kipato changu ni hichi.
Wewe huwezi enda katika international school, ama wewe huwezi enda, wewe utaenda hapa, lakini hata hapa, hata mimi nimesoma hapa na nimepata.
Bwana Charles, ningependa nikukate kidogo tu hapo katika hayo maoni.
So
Nikiangalia definition ya communication ama mawasiliano, nitakwambia kwa kamusi itakwambia kwamba ni mchakato wa kupeana au kubadilishana taarifa, mawazo, hisia au ujumbe kati ya watu ili kuelewana.
ndio. Yeah,
Na ndo kazi ambayo ndo mmejitwika kama kikosi maalum. Lakini kuna baadhi ya Wakenya ambao wanasema ya kwamba kuna baadhi ya maneno ama mawasiliano ambao hayajawekwa wazi na baadhi ya viongozi ambao wana jukumu la kufanya hayo. Moja hapo tukiongelea suala lote la SHA, labda kwa upekuzi wenu, labda ni mambo gani ambayo Mkenya kufikia sasa akona ile labda tutaita myth na misconception, na mambo gani ambayo hayakusemwa sawa na yangefaa kuwekwa sawa kuhusu ukweli mzima wa SHA na huduma ya SHA?
ndio. Kabla hatujafikia SHA, kulingana na hiyo swali umeuliza, kuna kitu kimoja nataka tuelewane.
Ndio. Ndio.
Hii nchi yetu imekuwa nchi ya siasa 24 hours.
Ndio.
Ni siasa tu, watu wanapanga kutoa wenzao.
Ndio.
Hata kando na kwamba tuko na broad based government, eh?
Hata kabla tujafikia hiyo, tutafikia hiyo.
Okay.
Wacha nisipoteze yale nataka kusema.
All right.
Unakuta kwamba leo tukifanya uchaguzi vile tulifanya uchaguzi 2022, ikimaliza tu miezi miwili mitatu, kuna watu watatu kwa ward ama nne wamejitokeza wanataka kuwa MCAs.
Ndio.
Sasa kazi yao ni kupiga ule MCA afanye vizuri, afanye vibaya, hakuna mazungumzo, ni kubishana.
Yeah.
Ukifika kwa level ya wajumbe, member of parliament,
Ndio.
tunachagua mtu mwezi wa 8, ikifika mwezi wa kwanza the following year, kuna watu 7 wamejipanga, wanataka nini kwa members of parliament.
Wamejitokeza, ndio. Ndio.
All right.
Kazi yao si kusaidia mwenye alichaguliwa kuendeleza maendeleo.
Ndio.
Kazi yao ni kupoke holes, kupinga.
Kupinga.
Na hiyo kupinga itawasaidia kusema huyu mtu hajafanya nini kazi. Inaenda hivyo mpaka kwa level ya president. Bas, wacha nikuje kwa SHA. Hii maneno ya Social Health Act ama Social Health Authority.
Authority, yeah.
Hii ni Universal Healthcare, ilianzishwa na Rais Kibaki. Alijaribu kuleta Ikakuwa ngumu kidogo. Ile National Health Insurance Fund sana sana ilikuwa ya wafanyakazi wa serikali, wale wanakatwa na wanapewa NHIF.
Ndio.
Then ikafunguliwa kidogo, watu binafsi wangeweza kulipa pesa kidogo. Wakati hiyo ulikuwa unalipa shilingi 500. Ukilipa shilingi 500 kwa mwaka unalipa shilingi 6,000.
Alright.
Kwa wafanyakazi ya serikali, ile maximum wafanyakazi wa serikali hata kama unapata 1 million ilikuwa ni 1,750.
Alright.
Ndio.
Unaona? Sasa hivi vile tunazungumza, na pia ilikuwa ukilipa hiyo 500 ulikuwa ungojee miezi 6 ndio ianze kufanya kazi.
Ndio ianze kufanya kazi, ndio.
Sasa hivi vile tunazungumza, ukilipa SHA, ukilipa leo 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 leo,
Ndio. Ndio.
Okay.
utaanza kupata huduma. Si ati ungoje miezi ngapi? 6. Mimi niko na example, nimeenda pale Nyanza General Hospital, nimepeleka mzee yangu pale, alikuwa mgonjwa na alikuwa akae hospitali kwa sababu alikuwa na kidonda, na nikalipa calculation yake kwa sababu kuna ile vile wanafanya hesabu kujua your level inatakikana ulipe ngapi. So kulingana na hesabu ikasemekana yeye analipa 600. So nikalipa hiyo 600 mara 12 ya the whole year.
Okay.
Wakati nimeenda pale kufanya scanning ilikuwa 20,000, lakini wakanilipia 6,000. Wakati nimeenda kulipa, nimeweka ward, nilikuwa nilipe 120, wamlipia 55,000.
Okay.
Kuna watu wengi.
It is working, Mr.
No, ngoja tu.
Charles. Okay.
Kwa sababu mimi niko communication center.
Yeah.
Wakati tutakuwa tumezindua communication center vizuri, nitakuwa nazungumza na nyinyi, nitakuwa naita nyinyi na tutakuwa tunaenda na unaona vile inafanya kazi. So nasema kitu ya kwanza, ile badala ya 500 saa hii lazima ulipe 500, watu wamekubaliwa hata kulipa 300.
Okay.
Na pia tunaendelea, tunataka kusema kwamba kuna ile groups yenye walikuwa hata wasilipe. Nataka hata kama mtu anaweza kulipa 100, wacha afanye nini? Alipe hiyo 100 na apate hiyo services. Now hii service tunataka kila Mkenya aingie kwa hiyo insurance scheme. Na hii scheme kuna vitu mingi imeleta. It's only that ilikuwa bado ni mpya. Nataka kuambia example kitu kama primary healthcare.
Alright.
Primary healthcare ni katika health centers na dispensaries. Inastahili kulingana na sheria kwenda mbele kwamba parliament ipeane pesa kwa primary healthcare. Hii primary healthcare karibu bilioni 58. Hii primary healthcare inatakikana ukienda dispensary kutibiwa, inatakikana utibiwe bure bila kulipa pesa yoyote. Bora umeandikisha
Kwa bima.
kwa bima hiyo ya SHA, inastahili usilipe pesa.
Ndio. Ndio.
Lakini wakati tulizundua na tukaanzisha, parliament haikuwa imeallocate wapi pesa. So mambo ya primary healthcare haingeweza kuendelezwa vizuri. Na sasa vile sasa hii parliament imeweka pesa, tunadhani kuanzia mwezi wa 8 tutaanza kuona kwamba primary healthcare katika dispensary watu wanapewa matibabu ya bure.
But Bwana Charles, ukiangalia huu muda ambao mnasema kila wakati muda muda muda, kuna Wakenya bwana lalamika, wanasema kuna sehemu kama ambayo umeenda wewe umepata matibabu, lakini kuna Mkenya anapiga anasema kwa hajapata hayo, atangoja paka lini Bwana Charles jamani?
Ngoja tu, ngoja, ngoja tu, ngoja tu, ngoja, ngoja. Unisikize tu kidogo. Unisikize tu kidogo. Wewe ni kijana, uko na nafasi, hizi vitu zita benefit nyinyi.
Ndio.
Ile shida tuko naye kama Wakenya, unaona kama sasa tuko na Emergency Critical and Chronic Illness Fund.
Ndio.
Inastahili ukifanya chemo na iishe, hiyo fund inastahili kukupatia pesa. Lazima tungojee parliament iallocate hiyo pesa wapi. Hatungewacha process ianze, kwa sababu unaanzisha kwanza. Kama sasa tuko National Communication Center, hatujaizundua vile inatakikana kwa sababu bado tulikuwa tufanye policy, tufanye strategy na iende ipitishwe na nini na cabinet. Lakini lazima kuwa na watu pale wana coordinate. Ikishakuwa tayari Tutaandika watu na itafanya kazi.
Utakuja kutuambia PR tu Mr. Charles Owino.
Ningependa nikukate kidogo tu hapo katika hayo maoni. Nikiangalia definition ya communication ama mawasiliano, nitakwambia kwa kamusi itakwambia kwamba ni mchakato wa kupeana au kubadilishana taarifa, mawazo, hisia au ujumbe kati ya watu ili kuelewana. Na ndo kazi ambayo ndo mmejitwika kama kikosi maalum. Lakini kuna baadhi ya Wakenya ambao wanasema ya kwamba kuna baadhi ya maneno ama mawasiliano ambao hayajawekwa wazi na baadhi ya viongozi ambao wana jukumu la kufanya hayo. Moja hapo tukiongelea suala lote la SHA, labda kwa upekuzi wenu, labda ni mambo gani ambayo Mkenya kufikia sasa akona ile labda tutaita myth na misconception, na mambo gani ambayo hayakusemwa sawa na angefaa kuwekwa sawa kuhusu ukweli mzima wa SHA na huduma ya SHA?
Kabla hatujafikia SHA, kulingana na hiyo swali umeuliza, kuna kitu kimoja nataka tuelewane.
ndio, ndio,
Nchi yetu imekuwa nchi ya siasa 24 hours.
Ndio.
Ni siasa tu.
Ndio.
Watu wanapanga kutoa wenzao.
Hata kando na kwamba tuko na broad based government, eh?
Hata kabla tujafikia hiyo, tutafikia hiyo.
Okay.
Wacha nisipoteze yale nataka kusema.
All right.
Unakuta kwamba leo tukifanya uchaguzi vile tufanya uchaguzi 2022, ikimaliza tu miezi miwili mitatu, kuna watu watatu kwa ward ama nne wamejitokeza wanataka kuwa MCAs.
ndio,
Sasa kazi yao ni kupiga ule MCA, afanye vizuri, afanye vibaya, hakuna mazungumzo, ni kubishana. Ukifika kwa level ya wajumbe, member of parliament,
ndio,
tunachagua mtu mwezi wa 8, ikifika mwezi wa kwanza the following year, kuna watu 7 wamejipanga, wanataka nini?
Ndio, Ndio,
kuwa members of parliament.
Alright.
Kazi yao si kusaidia mwenye alichaguliwa kuendeleza maendeleo.
Ndio.
Kazi yao ni holes, kupinga.
kupinga,
Na hiyo kupinga itawasaidia kusema huyu mtu hajafanya nini kazi. Inaenda hivyo mpaka kwa level ya president. Bas wacha nikuje kwa SHA. Hii maneno ya Social Health Act ama Social Health Authority.
Yeah.
Hii ni Universal Healthcare ilianzishwa na Rais Kibaki. Alijaribu kuleta, ikakuwa ngumu kidogo. Ile National Health Insurance Fund sana sana ilikuwa ya wafanyakazi wa serikali, wale wanakatwa na wanapewa NHIF. Then ikafunguliwa kidogo, watu binafsi wangeweza kulipa pesa kidogo. Wakati hiyo ulikuwa unalipa shilingi 500. Ukilipa shilingi 500 kwa mwaka unalipa shilingi 6,000.
Alright.
Kwa wafanyakazi ya serikali, ile maximum wafanyakazi wa serikali hata kama unapata 1 million ilikuwa ni 1750.
Alright.
Ndio.
Unaona? Sasa hivi vile tunazungumza, na pia ilikuwa ukilipa hiyo 500 ulikuwa ungojee miezi 6 ndio ianze Sasa hivi vile tunazungumza, ukilipa SHA, ukilipa leo, leo utaanza kupata huduma.
ndio ianze kufanya kazi. Ndio. ndio,
Si ati ungoje miezi ngapi? 6. Mimi niko na example, nimeenda pale Nyanza General Hospital, nimepeleka mzee yangu pale, alikuwa mgonjwa na alikuwa akae hospitali kwa sababu alikuwa na kidonda, na nikalipa calculation yake, kwa sababu kuna ile vile wanafanya hesabu kujua your level inatakikana ulipe ngapi. So kulingana na hesabu ikasemekana yeye analipa 600. So nikalipa hiyo 600 mara 12 ya the whole year.
Okay.
Wakati nimeenda pale kufanya scanning ilikuwa 20,000, lakini wakanilipia 6,000. Wakati nimeenda kulipa, nimeweka ward, nilikuwa nilipe 120, wamlipia 55,000.
Okay.
Kuna watu wengi.
It is working, Mr.
No, Ngoja tu.
Charles. Okay.
Kwa sababu mimi niko communication center.
Yeah.
Wakati tutakuwa tumezindua communication center vizuri, nitakuwa nazungumza na nyinyi, nitakuwa naita nyinyi na tutakuwa tunaenda na unaona vile inafanya kazi. So nasema kitu ya kwanza, ile badala ya 500 saa hii lazima ulipe 500. Watu wamekubaliwa hata kulipa 300.
Okay.
Na pia tunaendelea, tunataka kusema kwamba kuna ile groups yenye walikuwa hata wasilipe. Nataka hata kama mtu anaweza kulipa 100, wacha afanye nini? Alipe hiyo 100 na apate hiyo services. Now hii service tunataka kila Mkenya aingie kwa hiyo insurance scheme. Na hii scheme kuna vitu mingi imeleta. It's only that ilikuwa bado ni mpya. Nataka kuambia example kitu kama primary healthcare.
Alright.
Primary healthcare ni katika health centers na dispensaries. Inastahili kulingana na sheria kwenda mbele kwamba parliament ipeane pesa kwa primary healthcare. Hii primary healthcare karibu bilioni 58. Hii primary healthcare inatakikana ukienda dispensary kutibiwa, inatakikana utibiwe bure bila kulipa pesa yoyote. Bora umeandikisha kwa Bima hiyo ya SHA, inastahili usilipe pesa.
Kwa bima. Ndio.
Lakini wakati tulizundua na tukaanzisha, parliament haikuwa imeallocate wapi pesa. So mambo ya primary healthcare haingeweza kuendelezwa vizuri. Na sasa vile sasa hii parliament imeweka pesa, tunadhani kuanzia mwezi wa 8 tutaanza kuona kwamba primary healthcare katika dispensary watu wanapewa matibabu ya bure.
But Bwana Charles, ukiangalia huu muda ambao mnasema kila wakati muda muda muda, kuna Wakenya bwana wanalalamika, wanasema kuna sehemu kama ambayo umeenda wewe umepata matibabu, lakini kuna Mkenya anapiga anasema kwa hajapata hayo, atangoja mpaka lini Bwana Charles jamani?
Ngoja tu, ngoja, ngoja tu, ngoja tu, ngoja, ngoja. Unisikize tu kidogo, unisikize tu kidogo. Wewe ni kijana, uko na nafasi, hizi vitu zita benefit nyinyi.
Ndio.
Ile shida tuko naye kama Wakenya, unaona kama sasa tuko na Emergency Critical and Chronic Illness Fund.
Ndio.
Inastahili ukifanya chemo na iishe, hiyo fund inastahili kukupatia pesa. Lazima tungojee parliament iallocate hiyo pesa wapi. Hatungewacha process ianze, kwa sababu unaanzisha kwanza. Kama sasa tuko National Communication Center, hatujaizundua vile inatakikana, kwa sababu bado tulikuwa tufanye policy, tufanye strategy na iende ipitishwe na nini na cabinet. Lakini lazima kuwa na watu pale wana coordinate. Ikishakuwa tayari tutaandika watu na itafanya kazi.
Utakuja
So even public, ngoja tu, no, ngoja tu, ngoja, ngoja unisikize.
kutuambia PR tu Mr. Charles Owino. Itakuwa public relations tu.
Shida yenye tuko nayo wa Kenya, hatuko patient.
Yes. Okay.
Huwezi zaa mtoto na azungumze. Hii mtoto will go through a process.
Kweli. A process, yeah.
Tumezundua tu mambo ya SHA last year.
But we know you, Mr.
Ngoja.
Charles.
No, you know who. Government is you and I.
But Charles,
Tuliparticipate kupiga kura kwa hiyo serikali.
Okay.
Unanipata? Tusiwe na mbio yenye haifai. Saa hizi vile nimesema kwamba zile services kwa wale watu wamecontribute tayari inaendelea. And remember, tumekuwa na shida na churches na hospitals. Especially hawa hospitali ya hawa hospitali ya private
Private.
Yes.
ya churches. Unajua walikuwa wanasema wakati SHA ilikuja walipwe ndio waanze kutibu nini watu.
Ndio.
Lakini ukiangalia ile pending bill, si pending bill ya hii serikali, tuseme tu ukweli. Ni pending bill wametoa kwa ile serikali ingine.
Yeah.
Na wakati ile walikuwa bado wanatibu watu na kulikuwa na nini? Na pending bill.
Okay.
Na ndipo uliona serikali ilisema tukuje na hii mambo digital, kama ile mnaenda private hospitals. Kama ukienda private hospital na umelipa bima, unachukuliwa thumbprint kujaribu ku avoid mambo ya fraud. Na unakuta kwamba kulikuwa na mambo mingi za fraud na nini na nini. Alafu pia tukakuwa na shida. Rais akasema, akatoa pesa fulani, akasema ilipwe mahospitali. Ule mkuu alikuwa pale SHA, akaenda akachukua hiyo pesa akalipa insurance company kubwa. Hakulipa ile pesa amepewa na serikali, na rais akasema enda lipa hizo hospitali ndogo. Ya akaenda, ndipo uliona CEO ya SHA ya kwanza alitumiliwa.
Bwana Charles, naomba ongea karibu na mic kidogo.
Yeah, alitumiliwa.
Ndio.
Alitumiliwa kwa nini? Kwa sababu ile pesa kidogo alipewa na serikali alipe hizo mahospitali kama hizo you know these churches, their hospitals zina form karibu 70% ya hospitals in the rural areas.
Okay.
So wakapewa pesa, badala ya kulipa wakalipa Penye wanaweza, si mzuri niseme wanaweza pata cut, lakini ukiona kama ulipewa pesa ulipe hospitali ndogo, kwa nini unaenda ukalipa insurance moja kubwa?
Lakini huo ni utepetevu wa viongozi ambao uko ndani ya hii serikali, ambao mwisho wa siku, Bwana Charles Owino, tuambieni tu ukweli, Mkenya alipiga kura na akasema ya kwamba kwa manifesto ya rais ya kwamba huduma zitawekwa pale, huduma sawa. Lakini kwa huyu Mkenya ambao unamwambia aendelee kungoja, aendelee kungoja, ngoja Bwana Charles Owino, unajua kwa nakwambia haya mambo, Wakenya wengi wamepoteza
Maisha.
Wamepoteza maisha, wamepoteza confidence.
No, confidence na serikali tu.
Maanake kila wakati kiongozi anayekuja hapa anasema kwamba tuwapatie muda
Ngoja,
Yeah.
mpaka lini?
ngoja, kama umenisikiza vizuri, nimekueleza kuna ile contribution kama vile watu walikuwa wanafanya mbele wale wamefanya hizo contributions, hiyo process inaendelea vizuri sana.
Ndio. awali,
Tulikuwa na teething problems, lakini inaendelea. Nimesema kuna new process, kuna new funds zimeletwa yenye zilikuwa hakuna.
Okay.
Kama kulikuwa na proposal, tuko na kitu inaitwa primary health care. Primary health care inastahili dispensaries na health centers watu wapate matibabu ya bure.
Ndio.
Nikasema hatukuwa na pesa allocation.
Ndio.
Tumeanzisha SHA, tumeanzisha na all those programs, including emergency, chronic and critical illness fund.
Ndio. All right.
Lakini lazima funds itoke katika bunge, ipitishwe, iende treasury. Na nikasema mwaka huu if budget tunaenda kupitisha saa hii ikipita, kuanzia mwezi wa 7, mwezi wa 8, utaona vitu kama critical and chronic health funds zinaendelea vizuri, utaona vitu kama primary health care zinaendelea vizuri. Lakini ndugu, nasema enda nyumbani, andikisha mama ama andikisha baba. Hii system inafanya kazi. Isiwe tunasikiza siasa ya opposition kushinda practical. Mi nataka ufanye practical wewe mwenyewe na wewe mlipe hii. Nikirudi hapa mniambie, Bwana Owino, ulisema tuandikishe wazazi, tuliandikisha wazazi, tumeenda katika hospitali.
Yeah. Na inafanya kazi.
No, mniambie kama haifanyi. Mi nataka tuwe practical.
Tutafanya
Sijui kama umeandikisha mzazi yako.
Nimeandikisha wazazi wote wawili.
Umeandikisha wazazi?
Yeah.
Wewe umeandikisha?
Mimi nimejiandikisha mwenyewe pia.
Wamewahi enda ama ni bado ni strong, hawapati ugonjwa sana?
Bado wako strong.
Hawapati ugonjwa sana.
And I hope inafanya kazi hii.
Inafanya kazi ndugu.
Wacha tufanye hivi, 0719012700.
Ndio.
Kwa wewe Mkenya ambao uko pale nje, vuta waya asubuhi ya leo, maeneo ambao uko, tuko na Bwana Charles Owino pale, tupate kujua, je, sehemu ambayo uko, mpango mzima huu wa SHA unafanya kazi na ni changamoto gani labda ambazo unazopitia asubuhi ya leo? Serikali ya Kenya inasikia, nataka kusikia maoni yako. Hello. Hello.
Radio Maisha.
Bwana Joseph.
Yes.
Huyu Joseph Migose kutoka Nakuru.
Alright, Bwana Joseph, naomba uchukue dakika moja uongee na Bwana Charles Owino, tueleze changamoto ya mambo ambayo yanaendelea pale kwenye ground na inakuwa vipi masuala yote ya SHA.
Haya. Owino.
Anakusikiza baba, ongea.
Nakusikiza vizuri sana ndugu.
Nilikuwa nasema hivi.
Ndio.
Kama hapa Nakuru County hapa.
Yes.
Ukienda hata dispensary yoyote,
Yes.
lazima ulipie. Hata unapata mama ako na mtoto mdogo, lakini lazima alipie.
Yes.
Ni ile awali kulikuwa ni sare, unaenda hospitali unatibiwa, kama kwa mtoto mdogo unatibiwa, lakini sasa hivi unatibiwa na madawa hata hayapo. Sasa uangalie hapo, usije tu kwa redio unasema ati kuna inafanya kazi nini nini na hakuna hata madawa.
Anaitwa Bwana Joseph huyo, tusikie jamaa kutoka Mombasa hapa. Hello, good morning.
Halo, Maisha.
Yes sir.
Hello baba.
Niko salama sana. Huyu ni James Akwera ama Mzakwera akiwa sehemu za Kisikioni, Machakos County.
Yes baba.
Karibu sana James.
Lakini natoka Kakamega County, huku ni hali ya kutafuta unga.
Ndio. Bwana Charles, ongea na Bwana Charles asubuhi ya leo babangu.
Namsikiliza hapo vizuri kabisa, niko kando ya redio kama mimi binadamu na nimeweka masikio kabisa, najieleza hapo. Na mimi namuuliza swali moja huko nyumbani. Alinipigia simu akaniambia mbo alienda kwa dispensary ama kwa watu wa afya akaregister SHA na hiyo SHA inaani haifanyi kazi kabisa. Sasa hivi akashika kwa mfuko akapeana pesa yenye alikuwa amepeleka mtoto matibabu. Sasa ndio nataka nimuulize hii SHA inafanya namna gani? Kwa sababu NHIF ilikuwa nimeshika na hiyo ndio ilikuwa inanisaidia kabisa. Sasa hii SHA nayo kweli iko na process mingi. Sasa tutafanya namna gani kweli ndio tukue na sure bet mbona hii SHA inafanya kazi?
Anasema mitambo ina shida kidogo, tusikie binti hapa. Binti Husna, good morning.
Morning to you. Sasa
Salama mami, ongea na Bwana Charles asubuhi ya leo mama.
Unajua kama ni nyeupe acha iwe nyeupe, na kama ni nyeusi tu iitwe nyeusi. Hii SHA haifanyi.
Changamoto gani labda umepatana nayo?
My mom Taita Taveta huko, my mom alienda OC.
Ndio.
Tumeunga line kufika time ya kuingia, anaambiwa SHA haifanyi, alipe cash. So SHA haifanyi tu kiukweli tu yani.
Unasema maeneo ya Taita huko.
Taita, Eh?
Hospitali gani?
Taita Taveta, hiyo ndio hospitali kubwa ya serikali.
Alright.
Shukran sana.
Asante sana.
Tutachukua moja alafu Bwana Charles atujibie haya. Hello, good morning.
Good morning, ni Kevin wa Bungoma.
Yes, Kevo.
Nasema ya sijui SHA inafanya Nairobi peke yake, lakini Western hii Bungoma hakuna bwana mambo ya SHA.
Ndio. Unasema hakuna kabisa ama ni vipi?
Is he registered?
Hakuna, yeye ni Nairobi tu, lakini si Western ama maeneo ya
Ako registered.
Kuna swali unaulizwa hapa na Mr.
Kuna swali unaulizwa hapa?
Charles Owino. Umeregister?
Ametokomea.
Nataka najua wengine hawa ni mzuri hata tuchukue namba yao, tujue namba ya mtu na ameregister wapi, sababu unajua kuna watu wengi unasikia mtu anazungumza tu kwa sababu ya kusikia vile watu wengi wanasema, na yeye pengine hata hajaenda.
Ndio. Ndio.
Ya kwanza nataka kuanza na jamaa ya Nakuru. Amesema dispensary. Nimesema hapa vizuri sana kwamba dispensaries tunastahili kuwa na primary health care.
Yeah.
Na kulingana na budgetary system, serikali haikuwa bado kuweza kupata pesa kuweka kwa hii free the free healthcare process ya dispensary.
Ndio.
So hatuwezi sema kwamba haifanyi kwa sababu wale wamekuwa registered wanapata zile services kulingana na vile inatakikana. Na primary healthcare tumesukuma mpaka sasa imeenda mpaka level 4.
Alright.
Level 4 pia itakuwa inachukua primary healthcare.
Ndio.
So ni muhimu watu wajue kwamba ile shida tumekuwa nazo ni teething problems.
Alright.
Na ningependa kueleza watu wasisikize tu vile watu wanasema, waende waregister, na wakiregister waende wafanye nini? Waende wajaribu waone kama kweli inafanya ama haifanyi kazi. Lakini mimi penye mimi nakaa najua watu wengi wanalipa, wanasaidiwa katika hizo mahospitali.
Alright.
Na pia unajua health ilikuwa devolved. So health mara mingi iko katika
County governments.
County government. Lakini serikali inajaribu kusaidia vile county governments inaweza pata pesa kuweza kufanya hizi activities. Lakini saa zingine unakuta pia kuna corruption katika hizo lower levels. Mtu mdogo akienda pahali, saa zingine hata pengine kuna dawa na mtu anatumia njia za corruption ama kujaribu kusukuma mtu maybe utoe kitu ndio upate services, lakini hizo zitaweza kuwa managed with time kwa sababu tuko na watu kwa ground. Bwana Kwera kutoka Kakamega, ni bahati mbaya sina namba yake ya simu. Tungetaka tujue watu kama hawa namba yake ya simu, kweli ameregister na ni hospitali gani na siku gani, ndipo hatua ichukuliwe kwa ule officer katika huyo hospitali yenye serikali inajaribu kuhakikisha kwamba hii process ifanye kazi na wanajaribu kukosa kufanya hiyo process. So hii swali zote watu wanasema haifanyi, lakini I wish kuna Mkenya anatusikiza, wengine yenye wameona ikifanya kazi watusaidie, wapige simu waseme vile inafanya kazi. Isiwe tuko na watu negative peke yake. Mimi naomba kama mtu yoyote wamefaidika, wamelipiwe, waje waseme, ndipo tusidiscourage wa Kenya kwenda kuandikishana kwa SHA, because tukiwa tunasema haifanyi haifanyi, watu hawataandikishana, na watu wakiandikishana kwa SHA basi tutaweza kuprocess.
Kama kuna wale ambao wamefaidika, waje watuambie by the way.
Lakini nimesema hakuna siku mtoto atazaliwa alafu aanze kutembea ama kuzungumza siku hiyo. SHA bado ni changa na kuna processes mingi na kuna vitu mingi zimewekwa mpya yenye zilikuwa hakuna. So ni mzuri msiseme tu kwa sababu nyinyi ni vijana na bado mko na siku mingi, tujaribu kusaidia nchi yetu tuendelee, yes, Tusiwe very negative, lakini pia kama kuna makosa tuseme.
watu waweze kufaidika.
Isiwe tunafunika makosa alafu tunakosa kuendelea Watu wakae tu comfortable na makosa iko. Lakini kama ni upinzani tupinge kama kuna haki na kama kuna ukweli.
Alright.
Lakini kama ni kusema tu kwa sababu pengine unataka kuonyesha serikali haifanyi kazi, basi haitakuwa mzuri, kwa sababu at the end of the day ni sisi raia ndio tutaumia.
Yes. Mr. Charles Owino, nimekufuatilia sana mimi na Mainman Rio hapa tumekufuatilia sana na kazi ambayo unafanya Mr.
Ndio.
Charles, you're doing an amazing job. Na juzi ulijaribu kutoa explanation lakini haikuingia akilini Mr. Charles Owino. Walimpiga kiatu rais.
Hapana. Nilikuwa na rais kule Kuria.
Okay.
Kuria West, Kehancha. Ile kitu ilifanyika, kwanza watu walijitokeza kwa wengi sana.
Ndio.
Ukiangalia utaona watu wamejitokeza kwa wengi sana. Ubaya, sina hiyo video hapa. Ile kitu ilifanyika ni kwamba kila mtu alikuwa na simu yake na walikuwa karibu sana na rais, wanachukua picha.
Okay.
Watu wengi wanachukua picha hivi. Baadaye ile kitu ilifanyika ni kwamba jamaa moja, yeye hana simu, yeye akatoa kiatu yake. Sasa yeye anafanya jokes zake, hata yeye pia anapiga hata mimi ndio. So jamaa moja akakuja akiwa amekasirika, akapiga mkono yake, akasema toa hii kitu hapa. So wakati amepiga ikaenda juu, I wish ningeweza because niliona data yangu mingi No, haikurushwa.
Ile haikurushwa ile.
Haikurushwa. Tuli analyze kwa sababu tulikuwa pale, hata sisi mbeleni tulifikiria imerushwa, lakini haikurushwa.
Haikurushwa.
No, haikurushwa.
Huyo jamaa ambaye alisemekana kwamba alirushwa, je, alisamehewa?
No, kwanza unajua utaangukiwa.
Maanake unajua kwa hiyo video baada ya kile kiatu kurushwa, ulisikia watu wameanza kufanya na watu wakatoboa, kama ilikuwa ni kibahati mbaya jamani. Huyu jamaa mbele ya serikali
Wacha nikwambie, aliangukiwa bwana. Lakini mwishowe ikafanywa, mzee akasema wachana naye, wachana naye. Rais mwenyewe akasema hapana, wachana naye. And then baadaye ikafanywa investigations na tukapata basi kulikuwa hakuna makosa na ikasemekana awachwe.
Okay. So mkamwachilia.
Yes. Yes, nadhani amewachiliwa. I don't think kuna any negative action amefanyiwa, na niliona mjumbe yake aliteta sana. Yeah, mjumbe aliteta sana na akasema asaidiwe kwa sababu haikuwa intentional.
Aachiliwe.
Alright.
Yes.
Kuna wale ambao wanahisi kwanza by the way Mr. Charles Owino, nafikiri itakuwa vizuri ikiwa tutaangazia pia message. Martin Halid hapa anasema kwamba Solomon Zuli Mainman Rio, msalimie sana Mr. Charles Owino. SHA inafanya kazi, mimi mwenyewe ndio nilitumia juzi, asikudanganye mtu, SHA is working. Alright, asante sana Presenter Albert Masia, tuko mbele pamoja, asante sana. Mr. Charles, kando na haya masuala yote, kuna message ambayo nimeipata hapa, sitamtaja jina, lakini amesema Zuli, mwambie Mr. Charles kutetea hii serikali ni ngumu.
Unajua, mimi sitetei serikali. Mimi natetea nchi yangu.
Okay.
Kuna confusion. Mimi niko katika kazi. Natetea nchi yangu kwa nini? Kwa sababu umesikia watu wengi, wengine wamesema SHA haifanyi, na nikaomba nikasema jameni, si Mkenya moja ajitokeze aseme inafanya, kwa sababu kuna watu wengi wanasikia tu. Unajua watu wakitaka, unajua wanasema ukitaka kuua umbwa mpe jina mbaya. Useme umbwa inakula kuku za watu, inafanya hivi. Serikali ni yetu sisi zote, na ni serikali ya Kenya.
Okay.
Na serikali ina muda. Serikali ina muda chache sana, muda ya mwaka 5. 5 years peke yake. Alafu baadaye rais anakuja anaomba wakati ingine. Uliona kule Amerikani Trump alitolewa, alifukuzwa, lakini baadaye tena ameregeshwa.
Amerudi ndio.
So ile kitu tunataka ni kwamba tusiwe na hatred, kuchocheana. Kama kitu ni mbaya, mimi nasema tuseme wazi.
Kwa sababu nina watoto. Mimi pia nataka niendeshe kwa barabara mzuri. Umesikia tukisema barabara kwenda Nakuru, kwenda Eldoret, kwenda Kisumu inastahili iwe dual carriageway. Kwa sababu gani? Kwa sababu tuko na matrela mingi zinaenda nchi ya Uganda, inaenda nchi ya Rwanda, Burundi, Congo, na watu pia wamekuwa wengi mno na watu wamenunua magari na watu wanalala katika barabarani. Ikiwa imetokea kitu kama hiyo, huwezi piga rais kwa sababu rais pia amepata hiyo barabara ikiwa hivyo. Lazima atafute pesa na aweke watu wafanye hiyo kazi. Kama tuko na mambo ya agriculture, tumepeana, unajua tukienda hii election ile ilipita, unajua shida ilikuwa unga. Mpaka serikali ikajaribu kusubsidize unga bei isiwe juu. So tumekuwa na bahati, tumekuwa na mvua tangu Rais Ruto akuje, tumekuwa na mvua mzuri sana, na pia tumeweza kupata fertilizer subsidized kutoka from, mimi mwenyewe ni mkulima na unakuta ile chakula mimi napata kwangu ni mingi sana na my neighbors wanapata chakula. Sasa utasikia mtu akizungumza juu ya hiyo unga, mtu atafuta kitu ingine anaona kama ni hii ni mbaya ndiye azungumze juu yake. So ile kitu mimi nasema tusaidie serikali yetu. Si ati kutetea serikali ni ngumu. Mimi sitetei serikali, mimi nafanya kazi kama mwenye anasimamia National Communication Center.
Bwana
Nina haki ya kupeana information ile serikali inafanya.
Ndio.
Na mtu ya kawaida ako na haki pia ya kusema pahali anaona serikali haifanyi kazi.
Haifanyi kazi vizuri.
Na tuwe na kitu inaitwa disagree to agree. Sijui inaitwa namna gani kwa Swahili?
Tukosane lakini tupatane bado.
Tupatane. Tusiwe na fitina, tusiwe watu ya fitna.
Yes.
Leo mzee unaweza kuwa na watoto, umemwahidi utamfanyia birthday, alafu inafika siku hiyo huna pesa, utafanya nini? Utasema pole, sina pesa, siwezi fanya hii. Na rais hafanyi kazi kutoa pesa kwa mfuko yake. Tunafanya kazi kulingana na vile. Unakumbuka wakati serikali ya Uhuru iliingia na ya Ruto 2013, Raila Odinga alisema kwamba tunachukua pesa sana, tunakopa pesa sana. Hii pesa tunakopa itatuletea shida. Na tukaendelea kukopa pesa na fine, tukafanya maendeleo hapa na pale. Unaweza kuona tuko na expressway, unaweza kuona tuko na mabarabara hapa na pale, there is improvement. Lakini hiyo deni tulichukua imetuumiza sana, kwa sababu unakuta 70% ya ile pesa tunasanya inaenda kulipa nini? Deni. Na pia mwingine atasema, mnasema hivyo lakini si serikali bado inachukua deni. Ndio, wakati unafanya budget, ukifanya budget utakuwa na ile kitu budget, ile pesa mtaweza kuleta kuokota na ile pesa nchi itatengeneza. Lakini kuna ile kitu inaitwa deficit. Hiyo deficit lazima ufanye nini? You borrow it to fill the gap. So ile borrowing ile ina depend ni mna borrow kiasi gani. Kama tulikuwa hakuna siku itachukua muda kabla hatujawacha kuborrow. We only stop borrowing if we industrialize our country, pengine we improve our port kama ile Lamu port, tufanye a lot of transshipment, tuwe na hii kitu inaitwa SGR, we invest, ibebe mzigo, ipeleke Kisumu, ipeleke Malaba, iende Rwanda, tutengeneze pesa kwa port yetu. Maybe tuanzishe free port huko Lamu, mambo ya security yetu, mambo mengi. Iwe tuna run nchi kama enterprise. Na haswa katika nyinyi wa vijana wadogo. Uliona ile kitu ilifanyika mambo ya Gen Z, ulisikia tukioppose. Hatukuwa tunaoppose kwamba vijana kujitokeza na kusema vitu ni mbaya, ni mbaya. Ile kitu mbaya ni kwamba unajitokeza alafu unapata gari yako mtu anachoma.
Anachoma.
Hata
Hiyo
Hiyo kidogo haipendezi.
ama tunaenda Tumechoma biashara ya watu katika, ngoja tu kidogo, katika town.
jambo la kusikitisha sana. Mr. Charles, Mr. Charles, Former Deputy President Rigathi Gachagua anasema hii ni one term hii.
Yes.
Kando na one term pia ningeongezea Bwana Charles, ningeongezea kwa hiyo ya one term, kuongelea masuala yote ya communication na kurelay information. Umesema kuhusu uchumi wa taifa na hela ambazo ziko ndani ya taifa. Bado pale kwa Bwana Gachagua kwa muda amekuwa akiongea na yote akisisitiza ya kwamba yote ambayo yanafanyika katika hii serikali yatamchochea Rais William Ruto kuwa one term president. Juzi akaangusha bomu kusema ya kwamba walipoingia katika serikali walisema ya kwamba walipata empty coffers kabisa, kulikuwa hakuna hela kabisa. Hivi majuzi anasema bwana kulikuwa na enough money. Wewe kama unaikaa pale katika masuala ya communication, wewe uone ya kwamba kidogo hapa kuna mgogoro na tunakorogwa kama wananchi jamani.
No. Wacha nikwambie kitu. Sina ubaya na Mwenye alikuwa naibu wa rais Bwana Rigathi.
Ndio.
Sina ubaya hata kidogo na yeye.
Ndio.
Lakini alifanya makosa kidogo.
Gani?
Gani hayo?
Kama serikali haifanyi kazi vizuri na we uko ndani ya hiyo serikali, una resign.
Ndio.
Okay.
Ukiangalia Rigathi haku resign na up to now anapigana kotini. Unajua? Sasa mtu kama huyo utamwamini namna gani?
Okay.
Mtu yenye alisema kulikuwa hakuna pesa, saa hii hayuko serikalini, anasema kulikuwa na pesa. Sijui kama mlisikiza former deputy president juzi. Hata mimi nataka bado kuita itu deputy president kwa sababu mtu akishakuwa deputy president wacha aitwe deputy president. Ile kitu iko. Ukiangalia vile Rigathi alizungumza juzi, sijui kama uliona. Akasema waliingia ati rais anajaribu kutoa kabila yake katika serikalini ama watu wa Mount Kenya.
Ndio.
Akasema kulikuwa na PS Interior Kibicho, ikawekwa Omolo.
Alright.
Akasema kulikuwa na Kinoti, ikawekwa Amin.
Okay.
Akasema kulikuwa na Deputy Inspector General Mbugua, ikawekwa Lagat. Akasema kulikuwa na Head of Public Service Kinyua, ikawekwa Bwana Kosgei. So ukiangalia vile anazungumza, anakuambia hizo cheo kubwa zilistahili kuwa kwa kabila yake peke yake.
Alright.
Hata ukimsikiza vizuri, so unaona iko shida, iko problem pahali. Lakini kwa sababu ni mwanasiasa na mimi bado nafanya kazi serikalini, singependa nimpige, lakini vile anazungumza ni propaganda. Na issue ya one term, hakuna shida. President alienda kutafuta kuchaguliwa. Na bahati yake nzuri akachaguliwa, akakuwa rais.
Ndio.
Wacha tumwachie afanye kazi.
Alright.
Ajaribu vile ataweza. Ikifika 2027, Wakenya wakipiga kura wamtoe, si ataenda kwake tu, si bado atakuwa Mkenya, si atafanya mambo zake.
Yes. Very true.
Na pia hata akiondolewa bado atakuwa na nafasi tena ya kupigania. Unajua ile mtu hana nafasi ya kupigania ni yule amepewa terms ngapi? Mbili.
Mbili.
Lakini kusema one term si shida. Yes. Shida iko wapi? Si mtu anaweza enda one term ama anaweza kuwa renewed.
Lakini kwa maoni Kwa maoni yako Bwana Charles Owino, ni maoni ya Wakenya, lakini unaweza ukaipongeza hii serikali kwa miaka miwili ya hii kazi ambayo imefanya.
Sasa hiyo ni maoni ya Wakenya. Mimi ni mfanyakazi ya serikali.
Ndio.
Nikizungumza watu watasema mimi napiga domo tu.
Ndio.
Ati mimi na support serikali.
Yeah.
Mimi na support nchi yetu ya Kenya kwa jumla. Nataka tuwe na nchi nzuri, nataka tuwe na nchi yenye ina mazao, nataka tuwe na nchi yenye kuna ukulima mzuri, kuna chakula, kuna mambo za health, tuishi vizuri. Maisha ni very short. Na maisha hakuna kurudia. Ukienda leo, umeenda, hakuna kurudi.
Yeah.
So what we are saying, ile kitu tunasema ni kwamba
Yeah.
mimi ukiniuliza, unajua wengine sisi kulingana na penye tunatoka tulikuwa tuna support Azimio. Na hii Azimio ilikuwa na Rais Uhuru na polisi na wanajeshi. Na hii jamaa bwana akapiga pap na akachukua.
Akaingia.
Sasa zingine mimi nakaa bila sema
Akawa unpredictable.
vile yako serikalini saa hii.
How often do you talk, by the way, Mr. Charles?
Very often. Vile yako kulingana na kazi, kama kuna kazi tutazungumza. Kama kuna kazi No, Kama tuna kazi, unajua mara mingi rais si mtu ya kupigiwa simu sana kwa sababu ako na kazi
Anakupigia simu ama wewe ndio unampigia?
Mambo yake, yeah.
mingi, tuko na channels.
Ndio.
So kama ananihitaji atanipigia, kama anihitaji basi. Na unajua siku ile sasa atakuwa ameretire, sisi pia tutakuwa tumeretire. Sasa tutakuwa tunakutana harusi, tunakutana wapi, mambo mingi. Kama saa hii ni rahisi sana kuona President Uhuru, si ngumu sana.
Utakutana naye golf pale, anacheza golf.
Naweza kutana naye, inakuwa rahisi. Lakini ukiwa rais unakuwa very busy na mambo mingi. Na pia hiyo ndio wakati hata marafiki unaweka kando, unafanya kazi yako unamaliza. So mimi ukiniuliza, sioni akienda nyumbani sasa.
Umekuwa ukimanuva sana Mr. Charles kwa hii serikali. I mean, hata previous governments pia. Umekuwa ukimanuva, you just find your way ndani ya serikali.
No, No, si hivyo. Mimi nimeandikwa kazi ya askari.
Alright.
Na nimegrow katika ranks mpaka nikafika rank ya Assistant Inspector General. So nimekuwa kwa system. Ile kitu imefanya munijue ni kwamba nilikuwa msemaji.
Oh.
Kama singekuwa msemaji, basi pengine hata mungenijua.
Okay.
Unanipata?
Ndio.
Hata sasa hivi watu wananijua kwa sababu nazungumza sana, naitwa sana. Mimi sijaandikia nyinyi muniite, mumeniita tu.
Ndio.
Na nimekuja. So ikiwa vile mimi nakuja nazungumza na watu, basi Wakenya wanazidi kunijua.
Asante sana.
So si maneuver, hapana. It's just where I am, my placement.
Talking about kumanuva na kujulikana, kuna statement fulani ambayo kidogo baadhi ya Wakenya walichukulia vingine, labda Matters Communication can clarify it for us.
Tell me.
Nikiangalia hapa resume yako ni mzuri sana, na awali ulikuwa National Police Service spokesman, lakini kuna kauli ambayo ulitoa, comment ambayo ulitoa 12th May, na ukasema ya kwamba ni masuala yote ya kifo cha Kasipul MP Bwana Charles Were pale, na ukasema ya kwamba whoever ordered the shooting of Kasipul MP Charles Were must be very thick. You send someone to kill an MP and you let their killer still live freely until he's arrested. Normally, those sent to do such dirty jobs are always silenced almost immediately to avoid giving information.
Nitakupatia ile Nitakupatia ile mazungumzo yangu katika Jeff 9 PM Citizen.
Hii context hii. Ndio. Yeah.
Unajua mimi nina masomo mzuri sana.
Ndio.
Na mimi nina experience nzuri sana. Hata kuzungumza. Na nikizungumza nazungumza nikiwa very careful. Lakini nataka ujue kwamba mimi sikosi ile watu wanaitwa haters. Leo nitakuachia ile clip yangu vile nilizungumza.
Ndio.
Na nataka usikize, uangalie kama hizo vitu wanasema.
Ndio.
Nilisema hivi. I wish ningeweza kuicheza hapa. Kulikuwa na shida Homa Bay.
Ndio. Ndio.
Wakati mjumbe amefariki, kuna watu walijaribu kusukuma kuharibu jina ya PS Interior.
Ndio.
Na hata wakati mwili ilipelekwa, ukiangalia mtu akilia, anasema ati Omolo ameua tu Were namna hii Nairobi.
Ndio.
Omolo ameua tu Were namna hii Nairobi. Wanalia wakiita jina ya Omolo.
Ndio.
Gavana mwenyewe akasema hatukwenda broad based watu wetu kuuliwa. Kumaanisha serikali imeua Were. Vile alizungumza na vile walilia. Na watu wakajaribu kusukuma sana. Mnajua kwamba Omolo ni PS Interior. Yeye ndio in charge ya polisi.
Ndio.
Wakati Were amekufa alikuwa pale hospitalini kama PS Interior.
Ndio.
Alikimbia pale. Ukiangalia press conferences zilifuata zote ya IG, ya DCI, Omolo aliweza kuwa pale. Nikasema hivi, na unisikize vizuri. Nikasema ikiwa
Ndio.
mtu ameuawa na mtu influential.
Yeah.
Na mimi nataka kukwambia influential haimaanishi tu mtu yenye ako kwa serikali.
Yeah.
Hata mtu yenye tajiri ako na pesa ni mtu influential.
Ndio.
Ikiwa mtu influential ameua mtu, hawezi kubali aende ashike mwenye alituma kuua huyo jamaa. Nikapeana example ya A and B. Ati A ametuma ama A ametuma B kwenda kuua C. Alafu this same A yenye ametumana anakuja kwa arrest nani? Kwa arrest No, kwa arrest mwenye ameua, mwenye ametuma.
C.
You see, wewe sasa umenituma mimi Owino kuua huyu. Alafu wewe uko na power, uko na influence. Unakuja kunishika mimi.
Ndio.
Ukijua mimi nitakusema. Sijui kama unanipata.
Nimekupata.
So nikasema a person of influence, I'm a person with power, cannot allow mwenye yeye ametuma ashike.
Ndio. Ndio.
What I was giving an example ni kwamba PS Omolo ako na power, ako na polisi.
All right.
Are you getting me?
Ndio.
Yes.
Kama kweli yeye ndiye alitumana kuana kwa huyu jamaa, ingekwaje ameenda kushika mwenye aliua, ameshika bastola, si basi pia angeua huyu.
Ndio.
All right.
So you need to understand the context.
Thank you for the clarification. Ndio.
Yeah.
Mwenye aliandika hiyo alikuwa malicious.
Ndio.
Na mimi saa hii nitakuachia hiyo full video usikize na urudi hapa you correct it.
Yes. Yes. All right.
Na
Asante sana. Thank you so much.
Asante.
nimekuambia kulingana na masomo yangu,
Asante. 2027 Mr. Charles Owino, bado unapigania, sio?
no, hatujui itakuwaje 2027.
All right.
Unafahamu last time nilipigania kiti ya governor ya Siaya, na unajua Mheshimiwa Raila na president
Yeah, nafahamu. Yeah, na yeah.
Ndio.
waliweza kunitoa kwa race sababu sikuwa nimefikisha umri, nilikuwa 50 years old na sikuwa nimefikisha 60, wakanipatia barua wakanirudisha kazi.
Walikutoa. All right. Okay. All right.
Sasa ningefanya nini?
Next, tunakuombea kila laheri.
Sasa na ya pili Orengo anatafuta second term, so lazima ni balance, nijue nitaweza kutafuta hii tikiti ya Wajaluo ama
Tunakuambia kila laheri. All right. Muko na broad base saizi, so itabidi mukae chini mzungumze.
no. Unajua mimi unajua sasa mimi
Bwana Charles, tunabidi tukuite tena maanake naona muda umeenda na
nina umri mzuri bado,
Yeah.
yeah.
sijakuwa mzee sana, mimi ni mzee lakini si sana, bado niko na nafasi, wacha tufanyie serikali kazi.
Yes. All the best.
Ikifika siku
Tutatafutana tu.
Ndio.
basi tutajua vile itafanyika,
Shukran
All right,
lakini
sana.
asante sana.
ningependa sana nichukue hiyo kiti,
Shukran sana.
Oh, hiyo ya Siaya, eh? Governor, asante sana Mr.
ningependa sana.
Charles Owino, bila shaka Director General wa National Communication Center. Thank you so much Mr. Charles, and of course tunakushukuru sana for making time, na tukikutafuta utapatikana, sio?
Wazee wazee.